Take one and action.
Na kwa nini unajuta hivyo sana?
Because sikutegemea kwamba ange turn out to be what she is. Sikutegemea kama ange turn out kuwa vile ambavyo amekuwa sasa hivi. I don't think kama unapenda kitu kwa nini ujilazimishe ukipende? Au kama hupendi kitu, I mean, kama unapenda kitu kwa nini ujilazimishe usikipende? Na kama hupendi kitu kwa nini ujilazimishe ukipende? Unajihurt mwenyewe, you know? And hii ni kitu ambacho pia Kajala is still doing, kwa sababu hapendi kufanya hivi anavyofanya. Hapendi kuomba msamaha. Believe me.
Unahisi kwa nini anaomba kama hapendi kuomba msamaha?
Believe me. She wants people to feel sorry for her. And eventually, mimi inije, yani, she wants to turn around, yani, she wants to turn the tables around.
How?
Unaona, to make me look like the bad one. She wants to play smart. Sijui unani, yani sijui unanielewa.
Kwamba anataka watu waanze kukuona we mbaya?
Anataka watu waanze kuniona kwamba Wema ndo mwenye tatizo. Sama me, I don't care. Even if the world thinks that mimi na tatizo. Let them think. Let them think. I don't care. Like I said, I'm not scared of anybody. Any not a person. Kwa kama mtu atakaa leo ataanza kufikiria kwamba oh, Kajala kajishusha, Wema hataki kumsamehe. It's okay. It's very okay. Because yani mimi with me sikosi, yani sipungukiwi kitu, siongezekewi kitu. Okay? Lakini because yeye ni dua na mimi ndo mtendwa. Na ndo maana anahisi kwamba it's very easy. Trust me Zama, nakwambia wewe today, and I think I'm talking to the whole world, wataona. Zama, before Kajala hajapost vile alivyopost, believe me, mimi nyumbani kwangu kuna security kubwa sana. Mtu ingiingi tu ovyo ndani kwangu. Lakini trust me, mlinzi wangu angekuja angeniambia, dada, kuna Kajala yuko nje ya geti amekuja anataka kuongea naye. Believe me, ningemfungulia mlango. Na ningetaka tu kusikia what she has to say. Lakini with the whole charade that she put, eti sijui Mungu, sijui vitu gani, me I fear God. I really fear God. Na naamini sana Mwenyezi Mungu yupo. Lakini with this issue, sijui ya oh, sijui naamini tutaishi siku moja, sijui oh, dini ime she ain't getting me this time. Yani kabisa, she is not getting me. Kama ametegemea kwamba ameniweza, I try tena. And this time around, baada ya kufanya vile, hata aseme kwamba atajipanga aje, nitamuona hayuko sincere. Unanielewa sijui?
Nimekuelewa.
Unanielewa sijui?
Nimekuelewa sana na
Na nasema hivi vyote kwa sababu Kajala mimi nimemunfollow. Anajua. I'm sure anajua. Sio nimemunfollow tu, nimemblock pia. Sawa. Anajua. Kwa hiyo alivyokuwa anaandika vile alikuwa anategemea mimi message nitaipata vipi. Kwa hiyo alikuwa anataka ije indirectly kwangu. Why wouldn't she come direct? She knows my number. Mimi sijabadilisha namba. She knows my number. Hivi imeshindikana vya kuja, anasema kwamba labda walinzi wa Wema ni wakali au Wema anaweza akanifungia mlango. Nitumie message au nipigie simu, nisubiri nikate ndo uende useme kwamba nimejaribisha, nimeshindwa, sasa nimeona nije huku. Na ndio maana nimekuambia hivi, bogus yule. Ninavyosema kiazi kiazi kweli.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kumsikia Wema mwenyewe akiongelea hiyo reaction yake. I mean, hiyo reaction yake baada ya Kajala kuandika kile ambacho amekiandika. Kajala ameandika juzi juzi tu hapa Instagram kwamba ni kama Wema pamoja na Petty Iman ni kama watu ambao hata kuja kuwasahau kwenye maisha yake, na ilikuwa ni kama njia fulani ya kuomba msamaha kwa kile ambacho labda alikifanya, na hiyo ndio imerudisha mpaka Wema na yeye ameanza kuongelea vile vitu vya nyuma ambavyo ameweza kuviongelea kuhusiana na Kajala, na yeye amesema hata msamehe Kajala, hata kama dunia itamuona yeye ni mbaya, basi na iendelee tu kumuona mbaya. Lakini mimi natamani kujua kitu kimoja, since hivi vitu vimesharudi nyuma na inabidi turudi pia nyuma, kwa sababu Ugomvi ama chanzo, nafikiri watu wengi wanajua ni kwamba mwanaume aliyekuwa wa Wema, inabidi tuwe wazi, na Kajala ambaye alikuwa ni rafiki yake, Wema alimtolea milioni 13, kila mtu anajua, lakini baadaye Kajala akaja akatoka na huyo mwanaume wa Wema. Inasemekana hivyo. Mimi sijawahi kuwakuta wala kuwaona, kwa siwezi kujua chochote.
Mimi sijasema anything kuhusu masuala ya mwanaume.
Lakini no, mimi ndio nasema, mimi ndio nasema, mimi ndio ninavyojua.
Wewe ndio unavyojua.
Sasa nikija kwako wewe, Wema, Kajala kabla ya kujua hiko kitu, naweza nikasema, au siku ambayo ulijua kwa mara ya kwanza au kupata habari ambayo ilishtua labda ulimwengu mzima, kwako wewe uliipokeaje? Ama ilikuwa ni habari, yani reaction yako ya kwanza ilikuwaje?
Well, kabla sijajibu sijui hiyo before sijui ni nini. One thing that I want to keep straight. Yani nataka kuweka something very straight. Mimi sina tatizo sijui na Kajala kutoka sijui na CK. I mean, we all know. Kwa sababu tukisema tuanze kuficha sijui, oh, sijui vitu gani sijui ni nini. Me and CK were an item. Sawa, tulikuwa ni a couple.
Wapenzi, ya.
Sawa. Kajala ni rafiki yangu. Sawa. And hata wangetoka. Okay, yani ile unajua kwamba I'm your friend. Sawa, eh? I'm your friend. They say marafiki kuchukuliana mabwana, it's not right, you know? It's not right and they shouldn't do that, and when that happens, yani inaweka dosari kabisa katika urafiki wenu, which I strongly agree to, na amini hivyo na believe hivyo, kwa sababu haileti maana zama wewe una mwanaume wako hata kama mmeachana, then unakuja kusikia kwamba Wema sasa hivi anatoka naye, haileti maana, unajua. Lakini mimi nisingekuwa na tatizo na Kajala kama Kajala angekuwa ni mkweli, unajua, eh? Mkweli in what sense? Kajala has been living a life kama nyoka kwangu, unaona, eh? And yes, mimi na CK tulikuwa tuko na mimi na CK tukaja tukaachana kwa sababu ya Nasibu, sawa, eh? And CK angeendelea na mwanamke yoyote. CK mbona mimi nilikuwa kuna kipindi nilisikia sijui anatoka na Naima na bado naenda nakutana na Naima. Hey, vipi mzima, uko poa? Hivyo maisha yanaendelea kwa sababu nafikiria kwamba okay, baba tu tayari tumeshaachana, kwa hiyo abaki peke yake. Mimi yani niko naendelea na maisha yangu, I have a person ambaye niko naye, yeye abaki peke yake.
Haiwezekani.
Unaona, eh? The question is, kwa nini Kajala? Unajua, eh? Na sio tu kwa nini Kajala. Sawa, inaweza ikawa okay Kajala, kwa nini ulinificha? You understand? Kwa nini ulinificha? Unajua sisi, mimi naweza kusema kwamba generation yetu sasa hivi zama, mimi napendaga kuwa very very frank and very open. There's nothing to hide in this world of today. Hakuna kitu cha kuficha. Generation ya sasa hivi, sawa, mimi yameshatokea kutokea na CK bwana shoga, mimi tayari nimeshaachana naye. Are you sure uko unaendelea na Nasibu? Ndio naendelea na Nasibu. Sawa sawa. Ai mwenzangu, sasa nikwambie, bwanako bwana ananitongoza.
Take one and action.